Omba kiasi chochote kile cha pesa na pesa zitatiririka katika kazi yako, nyumbani kwako au katika biashara yako, ili mradi tu unazingatia haya ninayokuelekeza katika video hii. Leo nataka nikuelekeze mbinu nyingine ya kuweza kufanya nguvu za universe ziweze kukuletea pesa katika maisha yako. Hii mbinu ina nguvu kubwa mno, iko very very powerful. Sasa hebu nisikilize kwa makini sana. Ili uweze kutekeleza mbinu hii, inatakiwa uwe na vitu vifuatavyo. Zingatia sana. Kitu cha kwanza ni punje moja ya kitunguu saumu. Unatakiwa ukimenye kitunguu chako saumu kama hivi. Kitunguu saumu kina nguvu kubwa sana ya kuweza kuvutia ustawi wa kipesa nyumbani kwako. Pia utatakiwa kuwa na mdalasini au kwa Kiingereza tunasema cinnamon. Kwa wale ambao hawafahamu, mdalasini ni moja kati ya kitu ambacho kimebeba nguvu nyingi sana za ulimwengu, yaani nguvu za universe. Mdalasini huwa inatumika sana katika mambo ya kusafisha nyota na iko very powerful. Matokeo yake huwa yanakuwa yana nguvu kubwa mno. Sasa ukiitumia katika kuvuta pesa, matokeo yake lazima yatakushangaza. Pia utatakiwa kuwa na maji safi. Hapa maji ya aina yoyote ile yanaruhusiwa kutumika. Unaweza kutumia maji ya bomba, maji ya mtoni, ya ziwani, ya kisimani, ya mvua, yoyote, ili mradi tu maji yawe ni masafi. Na kitu kingine ni glass moja pamoja na kijiko. Unaweza kuona glasi yangu ni hii na kijiko ni hiki hapa. Pia utatakiwa kuwa na kipande cha nguo cheupe kisichokuwa na rangi nyingine ya aina yoyote ile, yaani hakikisha ni cheupe kote. Pia utatakiwa kuwa na bakuli moja ya udongo au ya bati. Hapa mimi nimetumia bakuli ya udongo, unaweza kuona bakuli yangu ni hii hapa. Lakini kama wewe utakuwa huna ya udongo, unaweza kutumia bakuli ya bati. Na pia utatakiwa kuwa na peni yenye wino wa bluu pamoja na karatasi. Karatasi hiyo inaweza ikawa ni nyeupe kama hii hapa, yani plain paper, lakini pia unaweza kuchana karatasi kwenye daftari. Zile karatasi ambazo zina mistari mistari nazo zinaruhusiwa kutumika. So kama utakuwa na karatasi nyeupe kama hii ni sawa, na kama hutakuwa na karatasi kama hii unaweza kutumia karatasi ya kutoka kwenye daftari ukachana. Na kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana, very important, ni chumvi ya mawe. Kama nilivyosema katika video za nyuma, chumvi ya mawe huwa inatumika katika mambo mengi sana na inaleta matokeo yenye nguvu sana. Kwa hiyo katika zoezi letu utatakiwa kuwa na chumvi ya mawe. Utapata wapi chumvi ya mawe? Nenda sokoni au kwenye maduka ya dawa za asili. Inapatikana kwa wingi mno na kwa bei nafuu sana. Kwa hiyo kwa matokeo mazuri zaidi, jitahidi upate chumvi ya mawe. Na kitu kingine ni mshumaa mweupe. Mshumaa mweupe unatumika sana katika kuvutia mambo mazuri katika maisha yetu. Kwa hiyo katika zoezi letu pia utahitajika kuwa na mshumaa mweupe. Sasa tunakwenda kuanza zoezi letu kama ifuatavyo. Mambo ya kuzingatia kabla ya kuanza kufanya zoezi hili ni kama ifuatavyo. Zoezi hili huwa linafanywa kipindi ambapo mwezi umekamilika, yaani full moon. Nadhani kwa wale ambao wanafuatilia mambo ya nyota wananielewa nikisema full moon. Lakini kwa wale ambao hamuelewi ni kwamba full moon ni kipindi ambacho mbala mwezi inakuwa umekamilika, yaani unakuwa katika lile umbile lake full, yani cycle imekamilika. Unaweza kuona kwenye picha hapo jinsi full moon inavyoonekana. Kwa hiyo na wewe ukiangalia angani ukaona mwezi una muonekano huu hapa, basi hicho ndo kipindi sahihi cha kufanya zoezi hili. Na muda sahihi wa kufanya zoezi hili ni muda wa usiku, kwa sababu siku zote mbala mwezi huwa unaonekana usiku. Na pia zingatia sana, unapotaka kufanya jambo hili hakikisha upo katika mazingira ambayo hayana usumbufu. Yaani sio unaanza zoezi mara umegongewa, mara umeitwa. Hapana, inatakiwa uwe katika utulivu na ufocus katika kitu unachokifanya.
Sasa hatua za kufuata zipo kama ifuatavyo. Nisikilize kwa makini sana, usije ukakosea hata kitu kimoja. Hatua ya kwanza, utachukua peni pamoja na karatasi yako. Katika karatasi hii kiasi chochote kile cha pesa ambacho unataka kukipata pamoja na vitu vyote ambavyo unavihitaji katika maisha yako.
Utaandika
Kwa mfano, unaweza ukaandika, naomba kupata milioni 50, ninaomba niweze kununua nyumba, ninaomba niweze kununua gari, ninaomba niweze kuwa na maisha yenye amani. Yaani chochote kile ambacho wewe unakidesire kukipata. Na hii karatasi kama mnavyoiona ni kubwa. Kwa hiyo kama maombi yako yana uwezo wa kujaza karatasi hii, unaruhusiwa kuijaza. Unaweza ukaandika ukajaza, ukaamua ukageuza mpaka na nyuma, ni wewe tu mwenyewe kulingana na mahitaji yako. Kwa hiyo tiririka kadiri unavyoweza. Ukishamaliza kuandika maombi yako kwenye karatasi, sasa itatakiwa tujiconnect na nguvu za universe ili ziweze kupokea maombi yetu. Tunajiconnect vipi? Hapa inatakiwa tuwashe mshumaa. Mshumaa ni moja kati ya nishati ambayo inaleta connection ya hali ya juu na nguvu za ulimwengu. So unaweza kuona tayari tumeshawasha mshumaa na tayari nguvu za universe zimeshaanza kutawala mahali hapa. Sasa kitu kinachofuata, utatakiwa kuchukua chumvi ya mawe kijiko kimoja, kisha utaweka kwenye hii glasi yetu. Unaweza kuona mwonekano wa chumvi kwenye glasi yetu. Baada ya hapo, pia utatakiwa kuchukua mdalasini, nayo pia utaiweka kwenye glasi yako. Baada ya hapo, utachukua maji yako ambayo tayari ulikuwa umeshayaandaa, kisha utayamiminia kwenye glasi kama hivi. Baada ya hapo, utaanza kuchanganya ili hivi vitu vyako viweze kuchanganyika vizuri na maji haya. Unaweza kuona mwonekano wa maji yetu kwenye glasi baada ya kuchanganya. Yanakuwa na mwonekano kama huu hapa. Baada ya hapo sasa, utatakiwa kuacha huu mchanganyiko wako kwa muda wa nusu saa. Lengo la kuacha ni kwamba tunahitaji nguvu za universe ziweze kufyonzwa humu kwenye haya maji, kwa sababu hapa tunaamini tayari tumeshajiconnect na nguvu za universe. So tunahitaji hizo nguvu za universe ziweze kudissolve kwenye haya maji, ili haya maji yaweze kuwa very powerful, yaweze kuwa ni maji yenye nguvu. Kwa hiyo utayaacha haya maji yakiwa wazi hivi hivi kwa muda wa nusu saa. Ikishafika nusu saa, haya maji utayachukua, kisha utatakiwa kunawa mikono yako. Utanawa mikono yako yote miwili kwa kutumia haya maji yakiwa hivi hivi na mdalasini pamoja na chumvi. Sasa wakati unanawa haya maji, utatakiwa uwe unatamka maneno haya: ninaomba pesa ziweze kutiririka katika maisha yangu kama jinsi ambavyo maji haya yanatiririka katika mikono yangu.
Ukishamaliza kunawa hayo maji, usijifute, bali utatakiwa tu kujikung'uta na kuondoa yale mabaki mabaki ya mdalasini. Utatakiwa kuiacha mikono yako ikauke yenyewe. Baada ya hapo, utapitisha mikono yako juu ya moto wa mshumaa ili nayo iweze kupokea nguvu za universe kikamilifu. Hakikisha viganja vyako vyote unavipitisha juu ya moto wa mshumaa. Sasa basi, zoezi linalofuata, utatakiwa kuchukua karatasi yako ambayo uliandika maombi. Kisha utaweka kitunguu saumu juu ya karatasi yako. Baada ya hapo, utatakiwa kuikunja ile karatasi, yani utakunjia na kile kitunguu saumu ndani ya karatasi yako, kisha utaiweka ndani ya bakuli lako la udongo au bakuli la bati. Kisha utashika kipande cha nguo cheupe, halafu juu yake utaweka hiyo bakuli yako. Yaani utashikia kama hivi unavyoweza kuona hapa. Baada ya hapo sasa utatakiwa kwenda nje, yaani utatoka nje sasa. Utaenda kusimama sehemu ambapo unaweza kuona mbalamwezi vizuri kabisa. Kisha utatakiwa kulichoma moto lile karatasi lako ambalo ndani yake kuna kitunguu saumu. Wakati karatasi yako inateketea, utatakiwa ushike hivi ukiwa umeelekezea kwenye mbalamwezi, huku macho yako yakiwa yanatizama ule mbalamwezi. Kwa kufanya hivyo, nguvu za ulimwengu ambazo zinatokana na mbalamwezi zitakuwa zinapokea maombi yako moja kwa moja. Utaendelea kushikilia bakuli yako mpaka ambapo karatasi hiyo itateketea yote kabisa. Karatasi yako ikishateketea yote, halafu yakabaki majivu kama hivi. Hapa tumebakia na majivu pamoja na kitunguu saumu. Sasa utatakiwa kupuliza haya majivu ili yaweze kupeperuka angani. Hiyo ni ishara ya kwamba unatuma maombi yako yaweze kupokelewa na ulimwengu na yaweze kufanyiwa kazi na nguvu za ulimwengu. Kwa hiyo utapuliza kama hivi. Hakikisha unapuliza majivu yote mpaka yaishe kwenye bakuli yako. Ukishapuliza utabakiwa na punje hii moja ya kitunguu saumu. Sasa hii punje ya kitunguu saumu iko very powerful. Ni kitu ambacho kina nguvu kubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Sasa utatakiwa kukiweka au kukihifadhi katika sehemu yoyote ile ndani mwako. Hiki kitunguu saumu kitakuwa kinalinda ile positive energy na pia kinalinda ustawi katika nyumba yako usiweze kupotea. Kwa hiyo nguvu zozote zile mbaya hazitaweza kuingia katika nyumba yako na nguvu nzuri zitakuwa zinatawala ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo utakiweka sehemu yoyote ile, wewe mwenyewe utaangalia. Ukiweke kabatini, ukiweke jikoni, ni wewe mwenyewe utakihifadhi sehemu nzuri. Ukizingatia haya yote ambayo nimekuelekeza hapo, utapokea muujiza wako na utapata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio yao. Haijalishi wewe ni dini gani, uwe Muislamu au uwe Mkristo, hizi nguvu zinafanya kazi kwa mtu yoyote yule. Jambo la msingi ni wewe kuamini katika nguvu za universe, yaani nguvu za ulimwengu. Naomba tu nikwambie, mafanikio yapo mikononi mwako. Ni wewe tu mwenyewe kuamua kuzitumia nguvu hizi au kutokuzitumia. Na ukiamini utapokea no matter what. Kwa Waislamu tunasema inshallah, na kwa Wakristo tunasema katika jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana.
Kama unaamini, andika neno amina kwenye comment. Kuna baadhi ya watu huwa wananiuliza sana kwenye comment, mbona mimi nafanya hayo yote lakini sifanikiwi? Ndugu yangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Kama nyota yako ni chafu au imeibwa, huwezi kufanya jambo lolote lile na likafanikiwa. Yaani hakuna kitu ambacho utafanya na kikakuletea matokeo mazuri. Kwa hiyo basi, kama unaona kila unachokifanya hakikuletei matokeo mazuri, fanya spell ya kusafisha nyota. Lipo somo ambalo nimeelekeza mbinu mbalimbali za kusafisha nyota yako. Nyota ndio kila kitu. Kuna somo lina kichwa cha habari kinaitwa jinsi ya kusafisha nyota yako iliyoibwa kishirikina. Katafute somo hilo, alafu fanya zile hatua zote nilizokuelekeza. Ukishasafisha sasa nyota yako, ndio uje sasa kwenye haya mambo mengine ya kuvuta pesa na kufungua mambo ya baraka. Utaona jinsi ambavyo mambo yako yanakunyokea na utaona jinsi ambavyo kila unachoshika kinakuletea mafanikio. Na mambo haya sio ushirikina wala si uchawi kama ambavyo wengi huwa wanafikiri. Nguvu za asili au nguvu za ulimwengu ni nguvu ambazo zimewekwa na Mungu mwenyewe. Vitu kama mshumaa au chumvi pia hata makanisani huwa vinatumika. Ni vitu ambavyo vikitumika katika ibada vinaongeza nguvu katika maombi yako. Yaani maombi yako yanakuwa very powerful, yanakuwa more powerful. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaongeza uzito katika maombi yetu. Na usifanye jambo hili kwa kujaribu, kwa sababu hutopata matokeo mazuri. Fanya ukiwa na nia ya dhati kabisa na ukiwa na imani. Haya maji ambayo umenawa mikono yako utatakiwa kuyamwaga mbele ya uwanja wa nyumba yako au sehemu yoyote ile ambayo ni karibu na nyumba yako. Kama una swali lolote niulize hapo kwenye comment nami nitakujibu. Na kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili usije kupitwa na video zetu nyingine zinazofuata. Asante sana.